Habari kubwa ni kuhusu msanii Lil Nas kutoka pande za Marekani ambaye ametrend kwenye mitandao ya kijamii akionyesha kwamba yeye ni mjamzito. Hali kadhalika ameweza kumpongeza Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama kwa kuweza kumpatia zawadi za mtoto wake pindi atakapojifungua. Kabla tujaendelea, tafadhali naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa mara kwa mara. Yes, habari kubwa inayotrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu msanii Lil Nas kutoka pande za Marekani ambaye amekuwa akitrend kwa video zake tofauti tofauti zikionyesha kwamba yeye ni mjamzito. Hali hiyo iliweza kupokelewa kwa watu tofauti tofauti katika hisia tofauti tofauti na watu kutoka sehemu tofauti za duniani wakishangaa ni kweli iweje mwanaume aweze kubeba ujauzito, lakini chimba na kuchimbua tukagundua kwamba si ujauzito bali ni kiki inayotengenezwa kwa ajili ya ngoma yake mpya, kwa ajili ya albamu yake mpya ambayo anaenda kuitoa tarehe 17 mwaka huu mwezi huu wa 9. Hivyo basi kutokana na hali ya kuweka ujauzito inatafsiriwa kwamba ni kiki. Kumbe kiki sio bongo tu, hata Ulaya pia wanafanya kiki. Lil Nas ni msanii anayefanya kazi zake pande za Marekani na ameonekana kitrend kwa kiki hiyo. Kumbe sio kiki tu, bali ni attention ya kuweka mashabiki waweze kumfuatilia kwa sababu tarehe ya kuachia albamu yake imekuwa imekaribia. Kumbuka leo ni tarehe 5. Yes, leo ni tarehe 5, bado siku 12 tu kuachia albamu yake. Hivyo basi kitendo cha kutrend kwamba yeye ni mjamzito ni kuwafanya mashabiki zake au wafuatilia muziki barani duniani kote wazidi kumfuatilia na kuweza kuweka tension ya mauzo ya albamu yake ambayo ataweza kuiachia hivi karibuni. Albamu inayosubiriwa kwa hamu ni ya Montero kutoka kwa msanii huyu Lil Nas, na hivyo basi hii ni promo kwa ajili ya ngoma yake mpya, lakini ukweli ni kwamba huyu hana mimba, hana mimba kabisa, kwa maana kwamba kuna picha zake alizoweza kuziposti katika tarehe za hivi karibuni, siku za hivi karibuni, zinamuonyesha kabisa kwamba hakuwa mjamzito. Sasa je, ujauzito kautolea wapi? Na hii ni picha ambayo inamuonesha alikuwa akiperform kwenye show na nini kwenye huo wimbo ni moja wimbo ambao anaenda kuachia. Hizi picha inavyoonekana ni kwamba jamaa ni mzee wa kiki. Hapa aliweza kutoa kiki kwamba aweze kumfree. Umeona kwamba hii ni kiki anayoitengeneza ili kuweza kuachia hii album yake. Jamaa sio mjamzito, jamaa anatengeneza kiki, na kiki ya hii album yake ya Montero ndo anaitengeneza kwa staili hiyo ili iweze kuuza. Kumbuka kwamba kiki hata Bongo tuliga kutoka Ulaya, na Ulaya ndo wanaendeleza kiki kuliko huku kwetu Bongo, lakini kiki yao inawalipa. Tusubirie tarehe 17 kama kweli ataachia album au ni porojo. Mimi na wewe ni yetu macho. Tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na matukio yote ambayo tunakuwekea hapa. Pia usiache kulike, comment na kushare.